Zikiwa zimesalia siku kadhaa, kumbuka ni ile Disemba 15, 2024, ambapo hapo dirisha la usajili litaweza kufunguliwa dirisha dogo. Na nikukumbusha pia, tunakumbuka Nasir Nabi kuna kipindi alikuja kuitembelea Young Africans, ambapo alikuja kwa lengo lake lilikuwa ni kuja kutalii, lakini ni ukatalie kuwa hakuja kutalii, lengo lake alikuwa amekuja kwenye mission. Taarifa zilizopo kwa sasa ni kwamba Nasir Nabi kwa sasa anahitaji huduma ya Feisal Salum, ambapo kwa sasa anazidi kuwachochea viongozi wa Kaizer Chiefs waweze kuhakikisha kwamba katika dirisha dogo wanaweza kumuua Feisal Salum. Kumbuka Feisal Salum alizungumza na kocha Nasir Nabi pale alipokuja kuitembelea klabu ya Yanga miezi michache iliyopita. Ifikapo dirisha dogo la usajili, Feisal Salum na Pacome Zouzoua wote kwa pamoja, mmoja kati ya hao, kuna uwezekano wa mmoja kati yao kuweza kutimukia huko kutokana na Pacome Zouzoua. Hadi hivi sasa bado ni ngumu kwa sababu Young Africans wanashindwa kuongeza mkataba wake. Hii ni kutokana na ofa kubwa aliyoletewa na Kaizer Chiefs hadi hivi sasa, ambapo siku zilizopita iliibuka kuwa Pacome Zouzoua mkataba wake unatamatika, ambapo unatamatika ile dirisha dogo ambapo atakuwa ni mchezaji huru mwishoni mwa msimu huu, na Young Africans walikuwa wapo tayari kuongeza mkataba, na ndio maana hawakuweza kumtumia Fasta Ndege mwajiri wake ambaye ni play agent ambaye aliweza kufika na kuweza kufanya majadiliano, lakini ilionekana kwamba kuna pande mbili ambazo hazikuwa sawa, hususan katika upande wa Pacome Zouzoua ambaye yeye inasadika kuwa alikuwa na ofa nyingi sana. Kwa sasa taarifa kutoka nchini South Africa na sehemu nyingi zinadai kuwa ya Nabi anahitaji huduma ya Feisal Salum, na kwa sasa ameweza kuongeza nguvu nyingi sana hususan katika upande wa kuhakikisha wanakuwa serious katika dili hili. Sio kwa mara ya kwanza kuhusishwa na Kaizer Chiefs. Kumbuka klabu ya Kaizer Chiefs iliweza kumhitaji Feisal Salum katika upande wa dirisha kubwa, ambapo iliweza kutuma ofa, lakini ofa hiyo iliweza kukataliwa na Azam FC, matajiri hao ambao wao walisema kwamba ili kusudi kuweza kumchukua Feisal Salum inabidi uweze kutafuta bilioni 2, na baadaye wakaweza kupandisha na kusema bilioni 5, ambapo katika upande wa mkataba wa Feisal Salum una kipengele cha kuweza kuvunjwa, ambapo inabidi pande mbili ziweze kukubaliana. Zisipokubaliana hapo inakuwa ni ngumu. Lakini kwa sasa kumbuka Feisal Salum ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa anajaribu kutafuta changamoto, na kwa sasa ni muda wake kuweza kutoka nje ya ligi yetu hii, kutokana na jinsi siku zinazozidi kwenda, kuna baadhi ya vitu ambavyo wanavionyesha vya kitofauti ambavyo vinawafanya watu wa nje, yani wale wa kimataifa, timu mbalimbali kutoka nje ya Tanzania zikijaribu kumtazama kwa jicho la tatu kuona namna gani ambavyo wanaweza wakamchukua. Kwa sasa issue iliyopo ni kuhusiana na Feisal Salum, ambapo ndio dili ambalo linakwenda kufuata, ambapo mipango yao kwa sasa Kaizer Chiefs ni kuweza kutafuta wachezaji wawili ambao ni Pacome Zouzoua pamoja na Feisal Salum, kati ya wao waweze kukamilisha dili lake. Kwa upande wangu mimi naona dili la Pacome Zouzoua ni ngumu kulingana na Feisal Salum jinsi lilivyo. Ukijaribu kucheki, Young Africans bado wana uhitaji wa Pacome Zouzoua, lakini issue ya kuongeza mkataba ndio bado ni ngumu. Lakini katika upande wa Feisal Salum, yeye tunakumbuka mwishoni pia katikati mwanzoni mwa ligi aliweza kuambia mabosi wake kwamba wasubirie kwanza kuhusu issue yake yeye kuweza kuongeza mkataba. Kumbuka naye mkataba wake unaisha mwishoni mwa msimu huu, ambapo aliweza kuzungumza nao mabosi wake huku akimsihi aweze kuongeza mkataba. Makubaliano hayakwenda sawa, na ndio maana wakaamua kuweza kumwambia kwamba endapo wataongeza mkataba basi wapo tayari kuweza kumwachia na wapo tayari kuweza kupokea ofa zote zile ambazo zinakuja. Aliwaambia waweze kutulia ili kusudi mambo yatakapokuwa vizuri kila kitu kiweze kuwa sawa. Lakini kwa sasa Feisal Salum anawindwa sana na Kaizer Chiefs ambao wao wanamhitaji kwa udi na uvumba, ambapo Nasir Nabi ndio driver mkuu anayejaribu kulipushi dili hilo liweze kukamilika mapema kabisa dirisha litakapokuwa limefunguliwa leo Disemba 15 katika ligi mbalimbali.